Kipande hiki cha kidogo cha hili eneo ambalo limepandwa mahindi, tunaweza tukasema pia ni kilimo hifadhi kwa sababu tumechimba mashimo, tukaweka mbolea, tukapanda nyanya. Baada ya kuvuna nyanya, shimo hilo hilo kama kilimo hifadhi kinachosema kwamba ukilitunza lile shimo ulilokuwa umeweka mbolea, unaweza ukarudia kupanda hata mara mbili mara tatu, iwe ni pia kwa mazao ya mzunguko ambayo yanasaidia pia kwa ajili ya uhifadhi wa ardhi, lakini pia rutuba. Kipande hichi kidogo ninaamini kama hakitatumika kwa mahindi ya kuchemsha na ya kula, tukayatunza haya mahindi mpaka tukavuna, kina uwezo wa kutoa mahindi ya kutosha, tofauti na tunavyokuwa tumeweza kupanda tu bila kutumia kilimo hifadhi, yani bila kutumia mbolea au labda tukatumia pengine mbolea za kemikali. Naamini kwenye kilimo hifadhi kuna faida kubwa kwa sababu umetumia samadi, na samadi tunaambiwa ina uwezo mkubwa sana wa kutunza maji. Kwa hiyo mahindi haya hatujawahi kumwagilia hata mara moja tangu tulivyoyapanda. Ni hii mvua inayopita mara chache, lakini unaona shamba ni la kijani na mahindi yamestawi vizuri. Kwa hivi ningependa kushauri pia jamii waweze kulima kilimo hiki hifadhi ambacho kwanza kina manufaa na pili kinaleta tija, kinaleta ufanisi mkubwa kwenye mazao kutokana na ule ubichi unaokuwepo wa muda mrefu unaotokana na hiyo mbolea ambayo samadi ambayo inatunza unyevu kwa muda mrefu. Tunaambiwa kwamba samadi ya kilo 1 ina uwezo wa kutunza maji takribani lita 5. Kwa hivi bichi unadumu kwa muda mrefu sana. Inaweza kusaidia mmea uweze kuendelea kustawi, kwanza virutubisho kadiri ya uchakataji unaoendelea chini ya udongo, lakini pia kuhifadhi maji. Kwa hiyo mmea hauwezi kukauka mara moja hata kama mvua itakuwa imechukua muda kurudi. Kwa hivi ninawashauri watu watumie kilimo hifadhi ambacho sisi tumejifunza kutoka shirika la SATI, Sustainable Agriculture Tanzania. Ni elimu nzuri kwa sababu ni kilimo kinachojali afya ya udongo, lakini pia kilimo ambacho kinajali afya ya mtumiaji. Kinashauri na kusisitiza zaidi watu watumie njia za asili ambazo zinaweza kutunza afya ya mwanadamu, lakini pia kutunza afya na rutuba ya udongo, kwa sababu pia kwenye udongo kuna wadudu ambao wanasaidia uchakataji wa mbolea uweze kuendelea na kuhifadhi udongo kwa ujumla. Kwa hivi ninashauri sana sisi ambao tumenufaika na elimu hii tutajitahidi kuwapa elimu jamii inayotuzunguka na kuwasisitiza waweze kutumia kilimo hichi. Kwa kweli kina manufaa. Binafsi sisi kama shirika la Mtakatifu Gemma tunasema kina manufaa kwa sababu mwanzoni tulivyoanza tuliona kama ni ngumu ama ni kitendawili, lakini sio tu kujifunza darasani, tumeingia shambani tukafanya zoezi ama utekelezaji wa kile tulichojifunza darasani, na kweli tunaona kina manufaa. Kina manufaa makubwa sana. Kwa kweli sisi baada ya kujifunza kilimo hifadhi huko SATI, lakini pia tukakifanya kama sehemu ya practical kwa masista wa wenzetu wa shirika la Vincentian Mbinga. Tulivyorudi kutoka huko tukasema kabla hatujasahau na kabla hatujafanya chochote, tufanye na sisi utekelezaji wa kile tulichokifanya kwa wenzetu, kwa sababu ilitupa hamasa baada ya mwalimu kutuambia kwamba kilimo hifadhi ukizingatia vipimo vinavyotakiwa vya resho ya mbolea na umbali wa shimo hadi shimo na mstari hadi mstari, una uwezo wa kuvuna magunia 40 au yasiyopungua 37 kwenye ekari moja. Ikatupa hamasa kubwa sana. Ilivyotupa hamasa kubwa hivyo, tukaona na sisi baada ya kufika tu Dodoma tufanye zoezi hili. Zoezi hili tulivyofika lilianzia Miyuji, ambapo ni kama shamba darasa la shirika kwa hapa mjini. Tukafanya zoezi hilo pamoja na vijana wetu wafanyakazi tuliokuwa tumesafiri nao kwenda Mbinga. Baada ya kufanya Kibaigwa, baada ya kufanya hapo Miyuji, zoezi hili pia kijana wetu ambaye yupo kule Kibaigwa kwenye shamba letu kubwa la shirika akawa amewaambia masista kwamba Kile tulichojifunza tumekifanya hapo Dodoma shirikani, lakini pia tukifanye huku. Zoezi hilo lilikuwa ni gumu, ni zito, watu walikuwa wanapita wanashangaa kijana anachokifanya pamoja na masista wa pale Kibaigwa, lakini tunaweza tukasema kitu hicho kimeleta ufanisi mkubwa kwa sababu pale zoezi kijana wetu alienda juu zaidi. Amepanda, amechimba mashimo, akaweka mbolea, akapanda mahindi, lakini pia amechimba mashimo ya kina kile kile, akaweka mbolea kidogo kama wanavyofanya wenyeji ya kurashia kidogo na kuweka muhindi na kufukia, lakini pia akachimba mashimo ya kina kile kile, hakuweka mbolea kabisa. Na kwa kweli tulivyofika hata na uongozi wa SATI, Mr. Medi kama mwakilishi na msimamizi wa mambo ya shamba, alivyoona ilimfurahisha sana, akaona kwamba sisi tumefanya jaribio la juu zaidi, kwamba kijana pamoja na masista wamefanya jaribio la kilimo hifadhi kwa kiwango kinachotakiwa na ratio inayotakiwa ya mbolea, lakini pia akajaribu kama wenyeji wanavyofanya na akajaribu kwa wale ambao hawatumii mbolea kabisa. Tumeona kilimo hifadhi kimeleta ufanisi mkubwa kwa sababu mvua haikunyesha kwa muda mrefu Kibaigwa. Yale mahindi ya kilimo hifadhi ni mazuri, yamestawi vizuri, kama vile yamewekewa drip kwa chini kwamba maji yanaendelea kutiririka, lakini sivyo. Na ukiangalia pia mashamba ya majirani zao ambao hawajatumia kilimo hifadhi na wamepanda bila kutumia hata mbolea, wamepanda na kuchimba shimo fupi na kupanda mahindi kawaida, yenyewe mahindi tuliona yamekauka kabisa. Unaweza ukawasha kiberiti ukapiga moto na moto utashika, shamba litaungua kabisa. Kwa hivi kilimo hifadhi kina manufaa na kinaleta ufanisi mkubwa. Elimu hii tumeipokea kwa furaha, tena tumeipokea kwa uzito, na tunaahidi kuendelea kuisaidia jamii, kwa sababu pengine wanafanya hivyo kwa kuto kufahamu na hawajapata msaada. Lakini sisi kama shirika la Mtakatifu Gemma tutakuwa chachu, na ndio maana pia huko Kibaigwa tayari tuna kikundi cha akina mama. Tumeona tuanze na akina mama kuwaelewesha, na tunawapa elimu ya upandaji pia wa mboga za bustani za nyumbani ambazo wanatumia mifuko, lakini pia wanatumia ndoo zilizopasuka badala ya kutupa. Tunawafundisha kwamba wanaweza kupanda mboga, lakini kutokana pia na ukame wa Kibaigwa na maji ni kidogo, tumewaambia kwamba wakipanda mboga kwenye ndoo hawatahitaji maji mengi kumwagilia, anaweza akatumia labda lita 2 kumwagilia, tofauti na akipanda chini kwenye jaruba atahitaji maji ya kutosha amwagilie apate mboga. Kwa hivi tumeanza na kikundi kidogo cha akina mama. Tuna akina mama kwa sasa, tuna akina mama 15, na pia wengine wameomba kujiunga wapate elimu hii. Kwa hivi pia tumejaribu kuwaelekeza, shirika lilikuwa limetoa kama zawadi kwa akina mama hao wafanye eka 1 ya majaribio ya kilimo hifadhi, lakini na wamama walikuwa wameipokea vizuri na wakawa tayari. Na mara ya kwanza kwa kuwaelekeza tumefanya practical shambani, zipo hata picha chache kupima vipimo na kuweza kuchimba hayo mashimo. Baadaye wakatayarisha mbolea, sisi tukasema tutawapa kipande cha ardhi kama shirika wajifunze pale, na kile watakachokipata wataona faida yake, na wakishapata hayo manufaa basi wataweza kufanya kwenye mashamba yao, lakini pia kuwasaidia majirani zao. Kwa hiyo kikundi hicho kinaweza kikawa chachu kubwa kwa eneo la Kibaigwa.
Baada ya kuanza kuitumia hii elimu, tumeona kwamba inaleta mazao ambayo hatukuwa tumeyawahi kuyapata katika mazingira yetu haya, kama mahindi, mboga mboga kama hivyo, basi na matango kama hivyo. Tulikuwa hatujawahi kulima matango kama hivi, lakini hii elimu imetusaidia sana. Tunawashukuru sana. Basi sisi tumepata elimu, tunaomba muendelee kutoa hiyo elimu na kwa wengine pia. Tulipokuja kuonja matango, tumeona yana utofauti na yale ya sokoni. Yale ya sokoni ladha yake iko tofauti na hii ambayo tumeyalima hapa kwa kutumia hii elimu na kutumia tu mbolea ya wanyama na mboji. Tunashukuru sana. Kwa kweli tumeifurahia na tunategemea kwamba tutaendelea kuitumia hiki kilimo ambacho kina manufaa kwetu Kwa matumizi ya kawaida ya nyumbani, lakini pia kwa ajili ya kulinda afya zetu.
Kina tulichochimba cha shimo ni sawa na huku, sema tu huku hatujaweka mbolea, mbegu ni hiyo hiyo. Tuone je, kutakuwa na tofauti gani?
Mimea hii ni kama binadamu. Unapokuwa na afya nzuri, unafanya mazoezi na afya njema, haushambuliwi sana na magonjwa. Lakini unapokuwa na afya mgogoro, aidha haupati chakula, haupati lishe nzuri na nini, magonjwa nyemelezi yanakuwa mengi. Hivyo hivyo katika mimea. Mmea unapokuwa umepata virutubisho na afya nzuri, unakuwa na kinga imara ya kuweza kupambana na magonjwa mengine. Hata magonjwa labda ni viwavijeshi vamizi au magonjwa mengine yanapokuja kushambulia haya mazao, mazao yanakuwa na uwezo wa kuregenerate na kukua kwa haraka, kupambana na ile athari inayotokana na hayo magonjwa ama wadudu.